Ni tarehe 15 Novemba.
Sawa.
Hizi fedha zilizotolewa juzi na Mheshimiwa Samia Suluhu, mwenyekiti,
Ndiyo.
Ndio.
yaani natakiwa hizo kazi tarehe 15 Novemba ziwe zimeisha, za madarasa, za nyumba za walimu, vituo vya afya, sijui nini, ni tarehe 15 Novemba.
Mkurugenzi unasikia?
Kwa hiyo mkienda kwa staili hii mnayoenda nayo Mheshimiwa DC, hamtaweza. Na Mheshimiwa Rais kaamua kuleta hela nyingi, manake kama hapa tu kajengo haka mmechanganyikiwa. Sasa hizo zinazoingia wiki hii, si ndio tutawakuta wanaume wote mmevua na nguo mmeshika vichwa hivi eh? Tutawakuta mkuu wa mkoa anaulizia nini, watu wanalia tu, hajulikani hata mwenye boma ni nani. Sasa wanaume wanalia, watoto wanalia
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaenda kujipanga, tutahakikisha kwamba mambo yote yanakaa kwenye utaratibu.
eh? Na imeelekezwa kila halmashauri hivi, nikitoka leo hapa, imeelekezwa jana, kila halmashauri itunde kamati ya kusimamia hii miradi.
Ni sawa.
Yaani hii tukienda kwa utaratibu, ndio maana nimekuja kwa sababu najua kuna vimiradi vidogo tu bado vinatusumbua. Sasa hizo hela zilizomwagika kwa wake, tusipojipanga itatuletea matatizo.
Sahihi.
Na watu walikuwa wanalia, ilani inalia, imesema vitu hivyo hivyo.
Ni sana.
Sisi wenyewe kila siku akija viongozi tunalia. Sasa Mama Samia kaamua, ngoja niwakomeshe hao.
Na wamwagie.
Katuletea hela ambayo haijawahi kutolewa kwa mpigo tokea historia ya nchi hii.
Kabisa.
Sasa tatizo lake ni moja, tunaweza kufika mahali wezi wa kazila, na rais amesema kama kuna mtu anataka kumjua yeye ni nani, achukue shilingi 10 kutoka kwenye hizi hela. Kwanza unafikiri yeye atakuwa na habari? Yaani mimi mwenyewe hapa nikishuka hapa, balaa nitakalokuzushia, yaani afadhali nikukuta umekunywa sumu umekufa kuliko nikutane na wewe. Yaani unafikiri sisi tutamsubiri rais aje hapa? Yaani mwenyekiti huyo mtu atakayegusa shilingi 100,
Wewe si rais wa mkoa? Sasa nini kwa na wewe umeagiza na mimi nisikiliza juzi anasema.
yaani siku hiyo tutapigana hata ngumi za mikono.
Ndio maana yake.
Yaani wala hatutasubiri polisi siku hiyo. Haiwezekani. Kwa hiyo waheshimiwa, yaani hizi hela ni nyingi mno kiasi kwamba mimi ninajua kwenye halmashauri zetu tusipokaa vizuri tutapata matatizo. Kwa hiyo tumekuja ili tutoe huo ujumbe. Na sasa mtendaji umekaa hapa 2019 20 20 miaka mitatu, aka kajengo kamekushinda. Sasa hizi tunazokuletea,
Hiyo itatushinda kwa sababu tuna hela ya keshi sasa hivi.
mimi kusema kweli hili jengo haliniridhishi sana. Kwa hiyo mchezo wa kukaa mkurugenzi, mnakaa eti mtu wa manunuzi, si hayo manunuzi yote yanaweza kufanyika siku moja tu yakaisha.
Kabisa. Na ndio maelekezo.
Yaani unaweza kuweka kikao cha manunuzi asubuhi, yani kinaanza saa 2, saa 4 kinaanza CMT, saa 6 inaanza kamati ya fedha na uongozi, saa 9 inaanza baraza la madiwani. Watu wanaandika mikutasa, kesho yake vitu vyote vinaenda kununuliwa, si mko hapa tu Arusha saa 1.
Sahihi.
Kwa hakuna hiyo hadithi sasa hivi. Si tukikuta hiyo hadithi tunaondoka na wewe. Hatuwezi sisi tukadhalilika bila sababu. Haiwezekani. Kwa wananchi mimi niwaambie jamani, na mimi nawaomba wananchi, hebu tujihusishe na hii miradi. Tusisubiri tu. Yaani mko hapa nyie Kitumbeine kila siku mnaona watu wanaharibu, mnasema ni mambo ya wilayani. Mambo ya wilayani, kuna mtu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atakuja kutibiwa hapa? Hii si ya kwetu. Tusikae na mtu akawaambia eti haya ni mambo sijui tumetumwa na mkuu wa mkoa, tumetumwa na mkuu wa wilaya. Hakuna. Hii ni ya kwenu. Na mkimsikiliza Rais Samia Suluhu anachosema, hii ni mambo tunawapelekea huduma wananchi. Sasa mwananchi ni nani?
Ndio hiyo.
Kwa hiyo sisi wote tunahusika, sisi tuna dhamana kwa wajibu tuliopewa, lakini na nyinyi mna dhamana kubwa. Wananchi tusigeuke kuwa watazamaji tu. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi, mwenyekiti usilale bana.
Wewe ndio mwenye chama, wewe ndio mwenye ilani.
Najua.
Mheshimiwa diwani, Majengo yale na hili ishi.
Ndio.
Tuyafungue yote siku moja. Tumekubaliana tarehe 15 mwezi wa 11. Sawa. Lakini hiyo ni sio kazi ya lele mama ya kusema tu. Lazima watu wahamie hapa wafanye kazi.
Tatizo letu sisi ni urasimu kwenye halmashauri. Manunuzi, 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 hiki hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna. Sasa nataka nikuthibitishie fedha ambazo ameleta Mheshimiwa Rais. Yaani mimi nataka niwaambie hawa kama wana hiyo habari wasahau. Mimi sitaki kufukuzwa kazi. Tutaisimamia vizuri ili mambo yote yaishe kama ulivyokuwa umesema.
Ukizingatia kwamba ni miaka mingi tangu uhuru, nchi yetu kupata uhuru, hatukuwa na huduma za afya kwa maana kituo cha afya. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nianze tu kabla mambo mengine kumshukuru Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukumbuka sisi wana Ketumbeine kwa kuweza kutupa shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga majengo katika kituo cha afya. Kwa kweli majengo hayo yanasaidia kwa maana sasa tunafika mahali wananchi wetu wanaweza kupata huduma zote za afya kwa maana ya jengo la OPD, jengo la maabara, jengo la upasuaji pamoja na jengo la mama na mtoto ambao tumefadhiliwa na shirika la World Vision. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini kwa maagizo ya mkuu wa mkoa ni kwamba kwa kulingana na tamko la Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi wa 11 majengo yale yawe yameisha, na mkuu wa mkoa amesema pamoja na jengo hili la OPD leo limeisha, ili basi huduma hiyo ianze mara moja. Mimi kama diwani na kiongozi wa ile eneo hilo nimepokea kwa 100% na nitasimamia kuhakikisha kwamba watumishi wahusika, kwa maana pamoja na kamati inayosimamia mradi hii ujenzi unaoendelea, kwamba wanakuwepo hapa na kazi iendelee, tuhakikishe kwamba basi ifikapo tarehe hiyo majengo haya yote yawe yamefika na tufikie mahali basi ya kufungua, wananchi wetu wapate huduma.
Shukurani yangu kwa serikali ya Tanzania kwamba tumepata pesa ya kujengea nyumba hii ambayo kwamba tunasema kituo cha afya, badala sasa kwa wakina mama kuhangaika hangaika kwenda maeneo nyingine na vifaa ambayo kwamba wanapata kwa sababu kwamba hakuna huduma ya kutosha. Wanajifungulia nyumbani kwa sababu hawana mahali ya kwenda kuja sasa kujisalia hapa hapa hospitali. Kwa hiyo ni shukurani yangu kwamba tunasema kwamba tumepata huduma ya kutosha, na hata wasee naye pia, kwa sababu wasee ni kwamba wanao wanatibiwa wale wenye umri wa miaka 60 na kuendelea kwamba wanatibiwa bure. Kwa hiyo sasa nasema kwamba tunapata faida wana Ketumbeine kwa nyumba, yani ambayo kwamba tunasema kwamba nyumba ya watumishi. Naomba basi tuijengewe nyumba ya watumishi ili kwamba tupate, kwa sababu jengo hili hatuwezi kuwa ina jengo bila watumishi, lakini tukipata watumishi kero yote ya wana Ketumbeine itakuwa kwamba imeisha. Kwa hiyo tunashukuru mama yetu kwamba pesa ambayo tumeshapata, tumepata zaidi ya shilingi milioni 250 kwa sababu yake, na kwamba mkuu wa mkoa amesema kwamba hapa tumeshapata pesa. Kwa hiyo tunashukuru na nawaambia kwamba karibu wilaya yetu ya Longido.
Kituo pekee katika tarafa hii ya Ketumbeine. Tukishakamilisha majengo haya, ina maana hatutafuata huduma tena Longido, ambapo tulikuwa tunafuata zaidi ya kilomita 50. Kwa mfano kama wale wa mama, wakina mama wanapojifungua labda wakipata tatizo mambo ya operation, ina maana tunafuata Arusha au Longido. Kwa hiyo tukipata huduma hii, ina maana tunaweza kusaidika kwa mambo hayo. Ndio, alafu kwa sasa hivi tunategemea vituo vya private ambavyo ni zahanati ya KKKT Ketumbeine. Lakini tukipata jengo hili la serikali, ina maana dawa tutapata kwa bei nafuu kulinganisha na hospitali za binafsi.